Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena na tena mkombozi wetu. Tunawasema tu kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ametupa tena kibali kuweza kuamka tena. Kulala na kuamka ni neema ya Mungu. Tuko kwenye madhabahu ya Ndiho Gospel TV. Tunawapatia karibu tena na tena. Asante wanaotufuatilia, walioko mbali ya nchi, katikati ya nchi, nje ya nchi, nyote tunawasalimu tena na tena. Asante. Tunaendelea na somo letu linasema usikae mbali na maombi utakufa kiroho. Ujumbe ni ule ule. Leo nina pointi mbili na kuja tuongee. Na pointi ya kwanza inasema maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na muumba wake. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen. Pointi ya kwanza inasema maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na muumba wake. Ina maana kama unaishi duniani, kuna mtu amekuweka duniani. Kila unayemuona hapa duniani usifikiri amekuja peke yake. Mungu amemuweka duniani akiwa na kusudi maalum. Kwa hiyo mwombaji, unapotaka kuomba, unapotamani kuomba, usiingie tu sawa unapenda kuomba. Jua kama maombi ni mawasiliano. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, amini kama Mungu anasikia maombi. Amini kama unawasiliana na Mungu, una discuss na Mungu. Maombi ni mtandao. Kama vile mtu akiwa hapa Afrika anampigia simu mtu yuko Marekani au yuko nchi ya Ulaya, anazungumza naye. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, unawasiliana na Mungu. Maombi ni mawasiliano. Maanake una discuss na mtu yuko mbali. Sio kwamba Mungu hasikii maombi yetu, sio kwamba Mungu hataki kusikia maombi yetu. Ndiyo, Mungu anajua hata kabla hatujaomba, lakini Mungu anakuwa anataka umuite na yeye asikie, baada ya hapo ajibu maombi yako. Najua umetembea nchi nyingi, umekutana na watu wengi, mpaka leo unajutia. Umetembea na marafiki zako wengi, lakini hawajakufaidika chochote. Mpendwa, usikae mbali na maombi, utakufa kiroho. Unataka kufanyikiwa, omba Mungu. Mungu anaongea na Yeremia. Yeremia yuko kwenye shimo kali. Yeremia alikuwa nabii wa Agano la Kale, na kipindi chake ilikuwa kipindi kikubwa sana. Ametabiri katika unabii Yerusalemu, lakini kutokana na majanga makubwa akajikuta yuko kwenye shimo. Lakini Mungu anamwambia, niite nami nitakuitikia. Sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni Yeremia, sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni Yeremia, hapana. Yeremia Mungu alikuwa anamuona vizuri, lakini kitu Mungu alikuwa anataka kwa Yeremia, alikuwa anataka Yeremia ainue sauti yake mpaka Mungu amsikie. Ndio maana Mungu akasema, sawa, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyajua. Kumbe mtu anapoomba, maombi ni mawasiliano. Unapoomba mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu kwa kumuita Mungu, kwa hiyo Mungu anakuonesha mambo yaliyofichwa. Kuna mambo Mungu hatakuonesha usipoomba, lakini ukiomba Mungu ataonesha mambo mengi juu ya maisha yako. Ukimwomba Mungu ataonesha hata tabia zako. Unajua kuna wakati mtu anafikia anamtumikia Mungu, kumbe na vitabia vingine watu hawajui. Kadri unaendelea kumwomba Mungu, naye Mungu anakuja anaongea na wewe. Penda maombi mpendwa. Watu wengi wamekufa kiroho. Nilisema wiki iliyopita Alhamisi, nikasema kwamba watu wengi wanataka kuwa watumishi, lakini hawajajua thamani ya kuwa mwombaji. Hawajajua thamani ya kuwa mhubiri au mtumishi wa Mungu. Mhubiri au mtumishi wa Mungu au mchungaji hana maombi, kanisa hilo jua mwisho na mwisho tena atakushambulia. Hivi ndio maana waombaji wengi wana viburi. Waombaji wengi wana viburi kwa nini? Wachungaji hawapendi kuomba, maana waombaji wakiwa wengi, waombaji kanisani. We mchungaji kila siku unapiga keki, unapiga chakula, unapiga kitimoto, yani wewe unalala tu, kitambi kinasogea mbele, lakini kanisa unaloongoza waombaji ndio wana nguvu kuliko hata wewe mchungaji. Mwisho watakukanyaga kichwani, sababu wataona wewe haufai. Unapenda waombaji wakuombee, lakini kuliko waombee, wao ndio wanakuombea, wanachukua zamu ya kanisa. My friend, Hey, utajutia. Sababu wewe mchungaji lazima uwe na power. Waombaji waomba, lakini wewe uwe na nguvu kuliko kanisa, kuliko waombaji wote wa kanisa hilo unaloongoza. Unakuta waombaji leo wanajeuri. Kwa nini? Wachungaji wengi wameuza makanisa kutokujua, wameuza huduma kutokujua. Wanafikiri baraka ndiyo ni vizuri, lakini pamoja na baraka, kwa nini umetupa msingi? Maombi ni mawasiliano. Mungu anasema niite nami nitakuonesha mambo yaliyojificha. Kuna mambo mengi unataka kufikia mbali, lakini uwe mwombaji, usikae mbali na maombi, utakufa kiroho. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni askofu wa kanda, wewe ni mtume, wewe ni nabii. Usipende starehe ya fedha, pesa zitaisha, lakini zingatia kwanza maombi. Je, mwanzo ulipoitwa na Mungu ulikuwa unaombaje? Vipi maisha yako ya kiroho? Bado unawasiliana na Mungu au unawasiliana na mizimu? Wengine sio hawana maombi, wanawasiliana na mapepo na mashetani, kitu kinaitwa demonology. Demonology manake ni masomo ya kishetani, masomo ya kuita majini, mapepo. Ndio maana watu sio hawana maombi, wameamua kutafuta nguvu za giza, kwani wamemwacha Mungu. Wameona kuomba vinachosha, wameona kufunga vinachosha, wameamua kutumia nguvu za giza. Wanatumia wachawi, wanatumia uganga kwenye mambo ya Mungu. Ukikaa mbali na maombi, I'm telling you sure, you will die before time. You will die in spiritual. Utakufa. You will die in spiritually. Utakufa kiroho. Sababu gani? Wewe unaomba Mungu lakini hujui Mungu unayemuomba. Ndio maana kanisa la leo lina matatizo sana. Mungu ainue tena karama yako ya maombi. Ulikuwa mwimbaji mzuri, leo hauimbi tena vizuri. Hauwasiliani na Mungu, unamzoea Mungu kwenye madhabahu, unaimba watu wanalia, lakini mwisho ukitoka hapo shetani anakupiga chini, unadondoka dhambini. Kwa nini? Huna ile mawasiliano. Mungu anamwambia Yeremia, unataka kuongea na mimi, niite. Japokuwa Mungu alijua kama Yeremia alikuwa kwenye shimo. Kuna mambo mengine Mungu anajua, anatamani umwambie una shida, ndiyo mwambie. Wewe ni tasa, wewe ni tasa, ndiyo mwambie. Usikae kimya, naye yuko tayari kukujibu. Usikae mbali na maombi, utakufa kiroho. Pointi ya pili inasema Mungu anajibu maombi. Yohana sura ya 16 mstari wa 24. Biblia inasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Manake Mungu unapomuomba na yeye anajibu. Mungu na yeye anajibu maombi. Hakuna mtu alimuomba Mungu asijibu. Watu wote waliomba kwa uaminifu, Mungu alijibu maombi yao. Unataka kujibiwa mahitaji yako, omba Mungu. Watumishi nyanyukeni tena na tena, msikae kwenye baraka afu baadaye msahau Mungu. Shetani ameshateka makanisa mengi, viongozi wengi hawapendi maombi, lakini wanataka Mungu awabadilishie mazingira. Penda maombi. Maombi ni mawasiliano. Unapoomba una discuss na Mungu wako, una discuss na muumba wako. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na muumba wake. Kwa nini nasema muumba? Mungu aliumba, yeye Mungu hajaumbwa. God is not made. Mungu hajaumbwa. Mungu hakuumbwa kamwe. God is not made. Mungu hakuumbwa, lakini Mungu aliumba mwanadamu. Kwa hiyo ni lazima wewe umuombe Mungu, lazima wewe umtafute Mungu. Leo kuna visa vingi makanisani, watu wametupa msingi. Lazima ujue the principles of God, kanuni za Mungu au misingi ya Mungu. Unapoomba jua misingi ya Mungu. Because what? Kwa nini? Watu wengi wajua wanachotafuta, wako makanisani, wako kwenye huduma, tumejaza watumishi ni wengi, lakini hawapendi kumwomba Mungu. Wanataka baraka, ndiyo baraka utapata, pesa utapata, lakini kama una Mungu halisi, shetani atakudondosha na pesa zako. Cheo ulicho nacho shetani akitamshitu, lakini mwombaji anatisha ulimwengu, mwombaji anatisha shetani, mwombaji Yuko pamoja na Mungu. Maombi ni mawasiliano. Ukiomba kuna mambo mengi atakuonyesha kuhusu kanisa lako. Kuna vita uelewa, lakini utakapoomba Mungu atakufungua, utajua kanisa lako liko vipi. Lazima usimame nafasi yako, usikae mbali na maombi, utakufa kiroho. Penda maombi, maombi atakuokoa. Mungu anajibu maombi. Unapoomba Mungu anajibu. Watu wote waliomba Mungu walijibiwa maombi yao, na ukimwomba Mungu, Mungu atajibu maombi yako. Usipomwomba Mungu, usitegemee kama Mungu atakujibu. Inabidi ujue nafasi yako, ujue, je, nasimamaje mbele ya Mungu? Mungu akubariki. Nataka nikuombee tena na tena. Mungu ainue kipawa chako, ujue thamani, ujue area yako unayotumikia, ujue hemaya yako, ujue unatumikia wapi, ujue mazingira yako. Shetani ameingia lakini hujui. Natamani Mungu akuinue tena na tena. Uko nje ya nchi, uko Afrika, uko Ulaya, usiache maombi, endelea kumulilia Mungu, ni mwenye haki, atakupigania. Baba Mungu, asante. Asante kwa watu wako, asante kwa watumishi wako. Bariki watumishi wako tena na tena katika jina la Yesu Kristo. Inua tena roho ya maombi ndani ya maisha yao. Wainue Bwana watumishi wako, watu wako wajue kukutafuta. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na wewe. Bwana, tuko mbele zako, ongea na watu wako, ongea na watu wako, ongea na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mkombozi, asante Mungu wa mitume na manabii. Enzi, utukufu, uweza ni vyako daima, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Ulikuwa pamoja na Reverend Willy Misigaro. Mungu akubariki tena na tena. May God bless you so much.